Kwanza naomba nitumie nafasi hii ya kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya hamasa ya michezo. Mmekuwa mkihamasisha mashindano haya ya CHAN miaka miwili iliyopita mpaka leo hii bado vyombo vya habari vyote vimefanya. Hivyo la kwanza, kama kiongozi wa serikali, mkuu wa wilaya ya Ilala, naomba nitumie nafasi kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari. Sisi kama wilaya ya Ilala tumeendelea kuhamasisha wananchi wote wa wilaya ya Ilala, kesho wote kwa pamoja twende tukahakikishe tunashuhudia ufunguzi, lakini pia kwenda kuangalia na kuhamasisha nchi yetu, timu yetu ya taifa. Hii ni historia tunaendelea kuipata kama wana Ilala, kama Watanzania, kama wana Dar es Salaam. Hivyo lazima na sisi tuendelee kujivunia. Kama unavyoona hawa ni sehemu ya vijana ambao wako tayari kwa kesho. Katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, kwa kushirikiana na wadau, tumeendelea kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa kwa kuhakikisha kila wilaya inatenga magari zaidi ya 100 kuhamasisha watu kwenda uwanjani. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kupitia mkurugenzi wetu Elihuruma na wadau wengine tumehakikisha tunapata jezi 2000, kutoa jezi 2000 kwa ajili ya wadau na wapenzi wa mpira ambao leo hii mtaweza kushuhudia tukigawa jezi, tukianza msimamo wa kugawa jezi kwa ajili ya watu zaidi ya 2000 kwa ajili ya kwenda kule ili kuendelea kuonyesha namna gani tunaendelea kuhamasisha. Na jambo la tatu, kama wilaya ya Ilala tumeendelea, kama unavyojua wilaya ya Ilala ndio lango la kuingilia Tanzania. Tunayo bandari pale, lakini tunayo standard gauge pale iko pale, lakini pia tunayo airport. Tumeendelea kushirikiana na jeshi la polisi na watu wa LATRA. Mtendaji mkuu wa LATRA tumeshakubaliana kwamba kutakuwa kuna mabasi ambayo yanaondoka pale stesheni kwenda moja kwa moja uwanjani. Kutakuwa kuna magari yanatokea airport kwa wale wanaoshuka airport kwenda, kutakuwa kuna magari yanatokea eneo la bandari kwenda airport. Hiyo yote ni kuhakikisha tunarahisisha. Lakini leo hii hapo utaona tuko na maafisa wa usafirishaji wa bodaboda ambao na wao na bodaboda zao wanarahisisha kuwapeleka watu wapi uwanjani. Lakini pia tumeendelea kupata support kubwa ya wamiliki wa mabasi ambao na wao wameonyesha mshikamano mkubwa wa kuhakikisha wanawapeleka watu uwanjani ili kuweza kushuhudia. Hiyo yote ni jitihada ya kuonyesha Watanzania namna gani wanavyomuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuona namna gani Watanzania wanavyoupenda mpira. Lakini kwa Wanailala sisi tunajisikia fahari kubwa sana. Tutaendelea kuwapata watu wengi sana. Watu wanatoka maeneo mbalimbali duniani kuja hapa.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Tunasema tupo pamoja, slogan yetu kwenye mashindano haya, tupo pamoja. Mimi nipo tayari. Mimi kama mimi mzee wa mapasi bilioni nipo tayari. Napongeza sana mkuu wa wilaya ya Ilala Mpogolo kwa hicho alichokifanya. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Nachoomba tu Watanzania wengine wenye uwezo wa kusapoti mashindano haya wasapoti, kwa sababu unajua hili jambo ni letu na liko nyumbani kwetu. Nampongeza sana Mpogolo DC, amefanya jambo la heri, jambo la faraja kweli. Nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nipo tayari na Watanzania wenzangu nachowaambia tuwe tayari. Jambo letu, jambo liko nyumbani.